Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Maandalizi kiujumla ya timu yamekamilika kwa kiasi gani na kuhakikisha Watanzania wanakwenda kupata kile ambacho wengi wanategemea, hasa kurudisha kombe nyumbani?
Tunasema alhamdulillah, mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa 100%. Na kwenye mchezo huu unapozungumzia maandalizi, maana yake unazungumzia maandalizi ya safari, lakini pia maandalizi ya timu. Maandalizi ya safari, tutanguliza shukrani ya dhati kwa rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia usafiri wa ndege wa kwenda nao Algeria. Tayari ndege ile ipo tayari hapo. Tunasafiri watu 255 kwenye ndege ile. 59, yes, 59, 259. Kwenye orodha hiyo wako wachezaji, wako benchi la ufundi, wako staff wa Young Africans, wako mashabiki, wako na wadau tofauti tofauti ambao wanashiriki kwenye sekta ya michezo. Kwa maana maandalizi ya safari kila kitu kiko sawa, na leo mtaona watu wote hapa ambao wanasafiri na timu ya Young Africans wakiondoka hapa kuelekea Algeria. Kumekuwa na maneno maneno mengi, oh, safari haina matajiri, asui na matajiri wengi, haina mashabiki. Nyie waandishi mtakuwa mashuhuda hapa, mtaona kila anayesafiri na Young Africans kwenda Algeria, mtawaona hapa mashabiki wetu na mtapata nafasi ya kuwahoji. Lakini pia nyie waandishi wa habari mtaona pia wawakilishi wenzenu ambao wanasafiri hapa kuelekea Algeria. Kuhusu wachambuzi, orodha sikupokea mpaka jana kutoka kwa Haji Manara kwamba wachambuzi gani wamethibitisha wanakwenda. Kwa hiyo nasubiri huenda asubuhi hii chinja chinja anaweza akafanya jambo tukapata wachambuzi wawili watatu ambao wanasafiri kwa orodha ya waandishi wa habari kabisa. Wapo dada yetu Jane namuona pale anajiandaa kwa ajili ya safari. Maana yake tumezingatia kila mdau ambaye tunafanya naye kazi kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Maandalizi ya timu yako sawa kabisa, tumekuwa na session tofauti tofauti pale Avic Town na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekwenda vizuri na ninaamini kabisa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukiinuka hapa leo tarehe 4 tutarudi hapa tukiwa washindi inshallah.
Amna injury.
Yes, tulikuwa na injury moja kwenye kambi yetu kwa maana ya Stephane Aziz Ki, lakini kwa check up aliyofanyiwa na daktari sio injury ambayo inaweza kumfanya kosa kucheza. Kwa hiyo kama atakuwa kwenye program za mwalimu kwenye mchezo huo, Azizi atatumika na tutakuwa na squad full kabisa. Mmeona tunaondoka na watu wote. Maana yake kila silaha ambayo inabidi uitumie kwenye mchezo huu tutakwenda kuitumia Algeria inshallah.
Mchezo wa kwanza mmepoteza kwa nyumbani.
Ndio.
Kama sehemu ya uongozi mmezungumza nini na wachezaji kuhakikisha vichwa vyao vinakuwa sawa na kwenda kuuvaa mchezo wa pili moja kwa moja?
Moja ya changamoto ambayo tuliipitia kwenye mechi ya kwanza ni kitu kinaitwa final fever, ile homa ya fainali. Taasisi yetu ilikuwa haijawahi kwenda kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ndio mara ya kwanza imetokea. Players wetu wengine pia walikuwa hawajawahi kwenda hatua ya fainali. Kwa hiyo ile final fever ikatuingia, pressure ikawa kubwa, tukawa tunacheza kwenye msukumo mkubwa wa pressure kwenye mechi hii. Lakini sasa hivi ukizungumza na players wanakuambia yes, sasa tuko comfortable kwenda kuifanya hii kazi. Wanajua kabisa kule ni mechi ngumu kwa maana ya away, lakini wapo comfortable, pressure imekwisha, wanakwenda kutoa 100% uwezo wao kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Na mnawajua wachezaji wetu, tukiwa kwenye ardhi ya ugenini, mechi ambayo tunahitaji tufanye vizuri, tutafanya vizuri pia inshallah.
Kauli mbiu ni haijaisha mpaka ifike mwisho. Kwenu ninyi kama idara ya habari ndio ambao tunaiona mnakwenda nayo, pengine mapokeo ya wachezaji kwenye kauli hii yako namna gani?
Tumefanya mahojiano na wachezaji tofauti tofauti, nafikiri mmefuatilia, mmeona wao pia wanaamini kwamba hii ngoma haijaisha. Na kwa sisi Young Africans tulivyo pia hii ngoma haijaisha. Kwa hiyo naamini kabisa na mashabiki na wanachama wetu wanaamini ngoma haijakwisha. Tuendeleeni kuongeza dua, tunakwenda kufanya vizuri Algeria nawaambia.
Ali quality, ni kweli Khalid Aucho atakosa hii mechi?
Yes, imeshakuwa confirm kabisa. Khalid Aucho alikuwa na kadi 6 ambazo aliziaccumulate kwenye mashindano haya. Kwa hiyo atakosa mechi za home and away kwa finali.
Mipango iko, tunamaliza hali. Swala ambalo wengi wanatarajia ni kuleta kombe nyumbani. Mmezungumza nini kama Young Africans kwa ujumla kisha kombe linatoa nyumbani na kusahau kile ambacho kimetokea?
Lugha ni moja tu, tunakwenda kupambana kuhakikisha Tunaweka rekodi yetu ya kuleta ili kombe nyumbani. Mpaka sasa hivi sisi tunajihesabia ni washindi kwa maana rekodi ambayo tumetengeneza. Lakini tuna mechi moja imebakia ya kuifikia rekodi kubwa kabisa ya kuondoka na ubingwa. Ndio maana nakwambia kwenye mechi hii sisi hatuna cha kupoteza. Tunakwenda kwa kila kitu kwenye mstari kuhakikisha tunarudi na kombe nyumbani. Mipango ya Mwenyezi Mungu ipo na sisi tunajiandaa kwa maana ya kuweza kupambana tuweze kupata ili kombe lije Tanzania. Usman ni timu nzuri, mmewaona wacheza nao Dar es Salaam, lakini naamini wao kama wanafikiri waliiona Yanga na ndio imemaliza, basi tutakuwa wanajidanganya. Yanga sasa watakwenda kuiona kwenye ardhi yao pale pale tukiwa tunacheza nao. Sisi tumekaa na wachezaji wetu, tumezungumza nao na wao wametuthibitishia kabisa. Hii ni mechi ya machozi, jasho na damu. Ni mechi ambayo wanakwenda kupambana kuhakikisha heshima ya nchi hii inapatikana kwa maana ya kuutoa ubingwa wa Afrika kuja hapa Tanzania.
Vipi kuhusu medali ya Faisal? Ipo kwenye mpango?
Unaona changanya mada huyu mkubwa.
Ali samani. ASEC Mimosas wapinzani wa mwisho kucheza kwenye uwanja ule walilaumu ama walipeleka malalamiko yao CAF kwa baadhi ya fitna ambazo wanaamini walifanyiwa kabla ya mchezo. Kama uongozi wa Young Africans, kuna jinsi ambavyo wamejipanga pengine kukabiliana na matukio ya nje?
Hii nawapa exclusive hapa. Tayari advance team ya Young Africans ilishasafiri immediate tu siku mchezo ulivyoisha, timu yetu ambayo itangulia kule ipo kule kwa ajili ya kuhakikisha logistics zote za mechi ya ugenini zinawekwa sawa. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi mashabiki wa Young Africans, tunajua football ya Afrika na vitu vingi, lakini sisi tumejipanga kwenye huu mchezo kwa umakini mkubwa, kwa hiyo tunafanya vizuri ndugu yangu.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?